Simba ameshajijengea mazingira kwamba wao hayo ndo maisha yao. Kwa hiyo huku kwenye shirikisho wanafeel kwamba huku tuko kwa bahati mbaya, si ndio? Sasa mpo kwa bahati mbaya, huwezi tu kuisema kwa maneno, inapaswa pia kuonekana kwenye vitendo kwamba kweli hapa nyie mpo kwa bahati mbaya.
Ndio.
Sasa mnasema kwamba tumeenda shirikisho kwa bahati mbaya, halafu unamfunga Bravo kwa performance ambayo ni nchecheme nchecheme, haieleweki heleweki. Hata maneno unayoyazungumza hayawezi kusadifu wala watu hawawezi kukusikiliza, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Simba wanapaswa kwenda kutoa statement kwamba kweli huku shirikisho ni bahati mbaya, na ndio maana ukiangalia malengo ya Simba wanazungumza wao kuhusiana na kuchukua kikombe cha kombe la shirikisho barani Afrika.
Barani Afrika.
Na kwa bahati mbaya kwa Simba ni kwamba tatizo lao, yani tatizo la Simba namba moja ni Yanga kwenye haya mashindano.
Anaingiaje hapo?
Yanga kwenye jaribio lao la kwanza la kufanya vizuri kwenye haya mashindano wamefika fainali, si ndio?
Ndio.
Wafika fainali, wameshinda mechi ya kwanza nyumbani, wamefungwa mechi ya kwanza nyumbani, wakaenda kushinda ugenini bao 1-0, wakaondosha kwa aggregate, si ndio? Tafsiri na maana yake ni kwamba mafanikio yoyote chini ya fainali kwa Simba yatakuwa considered not good enough. Sio kama unaelewa hapo.
Nakuelewa.
Yaani mafanikio ya Simba kwenye kombe la shirikisho ambayo yatakuwa ni pungufu ya fainali ya kombe la shirikisho yatakuwa considered not good enough.
Yes.
Ndio maana Simba wanapaswa kuzungumza kuhusiana na kufika fainali, si ndio? Wanapaswa kuzungumza kuhusiana na kuchukua hiki kikombe. Sasa haya yote huwezi ukayazungumza na tukakusikiliza kama unacheza na Bravo nyumbani alafu Bravo